Tunaona katika hii Mathayo, Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba mmeshindwa kutoa huyu pepo kwa sababu ya upungufu wa nini? Imani yenu. Akawaambia namna hii haitaweza kutokea ila kwa kusali na kwa kufanya nini? Kwa kufunga. Kwa maana hiyo Yesu hapa anamaanisha nini? Unaposali, sema ninaposali, ninapofunga, ndivyo ninavyoongeza nguvu ya imani yangu. Kufunga ni nini sasa? Andika. Kufunga ina maana nyingi, ila maana iliyo kuu ni kuutiisha mwili wako ili uweze kupokea mambo ya rohoni. Kipindi ambacho unafunga na kuomba ndicho kipindi cha kuondoa milima yote katika maisha yako. Utaona Yesu aliwaambia, mkiwa mna kiasi cha imani punje ya nini, mtauambia mlima huu nini? Ng'oka, uende wapi? Kule. Lakini aliwaambia hamtaweza kuuhamisha huu mlima kama hamna nini ndani yenu, kufunga na kuomba, yani hamna imani. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, muulize una mlima gani? Huwezi kuuhamisha pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunaona ya kwamba unapofunga ni moja ya njia ya kutengeneza mazingira yako ya kimwili na kiroho. Halo? Wanafunzi kwa nini walikuwa wanashindwa? Unakumbuka Yesu alipokuwa anapanda mlimani kwenda kuomba, alikuta wanafunzi wake wamefanya nini? Wamelala. Akawaambia, hivi hamjaweza kukesha hata saa hii moja? Kwa hiyo kipindi kama hiki ambacho unapata neema ya kufunga ndicho kipindi ambacho ukikaa vizuri na Mungu ukamaanisha, kila milima kwenye maisha yako itaondoka. Nitawatolea ushuhuda. Unajisikiaje kama mzazi, mtoto wako amesoma labda na amefika hivi, lakini maisha yake hajakaa vizuri, huwa unajisikiaje? Unajisikia vibaya kwamba umemgharamia, umemsomesha, umefanya nini, lakini mambo yake hajakaa vizuri. Ndivyo mama yangu alivyokuwa anajisikia. Nilikuwa maisha yangu nimesoma, maisha yangu yako karibu kaya, maisha yangu hayako vizuri, yani haoni nuru kwangu. Unajua mzazi unaweza ukawa umeokoka na kuona kanisani, lakini asipoona ile breakthrough inaonekana kwa macho damu na nini na nyama, hawezi kufurahi. Kwa kipindi ambacho mama yangu mimi ninaomba, ninafunga, mama yangu anafunga anaomba, Mungu alimletea mlima. Sema mlima. Ule mlima alipomletea akaonyeshwa amenibeba. Wakati anaukaribia ule mlima, akaonyesha ule mlima unayeyuka pole pole mpaka ule mlima wote ukaisha, ukabakia mchanga. Ndipo mimi nikaanza kuinuliwa. Sasa Yesu alivyowaambia, unajua ni kweli neno sielewi mpaka mama yangu siku alivyoniambia kwamba nimelala nimeonyesha. Wewe fikiria ni mkubwa, nimeshakuwa mchungaji, mbingu imemwonyesha amenibeba, alafu anaukaribia nini? Mlima. Wakati anaukaribia ule mlima anaanza kuupanda, akaonyesha ule mlima unayeyuka, unayeyuka, unayeyuka mpaka wote ukafanya nini? Kaisha. Acha milima yako yote Mungu akaanze kukuonyesha leo inayeyuka. Sema amina. Kwa hiyo alivyoniambia mimi nikaa namwambia Mungu maana yake nini? Mungu akaniambia maana yake umefikia tamati ya kuanza kushinda majaribu yako, unaanza kuonekana. Baada ya ule mlima kuonyesha umeyeyuka, ndipo nikaanza kuinuliwa kiroho, ndipo nikaanza kuinuliwa kiuchumi, ndipo ambapo nikaanza kuinuliwa kupata ndoa, ndipo ambapo leo mmeniona na mtoto, baada ya ule mlima kuyeyuka katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Mgeukie jirani yako, mwambie una mlima gani? Mwambie kaa tayari, kila mlima wako utaenda kuyeyuka kwenye maombi haya. Mlima wa ndoa, mlima wa uzao, mlima wa elimu, mlima wa kazi, Mlima wowote lazima uyeyuke. Jambo moja, amini, funga na kuomba kwa kumaanisha. Kwa hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, jambo hili haliwezi kutokea bali kwa kufunga na nini? Na kuomba. Kama mimi mama yangu alivyoonyeshwa katika ulimwengu wa roho, katika ndoto, ule mlima unafanya nini? Unayeyuka. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, unasababisha yale mambo yaliyo magumu uyaweze kuomba wewe kwa nguvu zako. Unapokuwa umefunga Kiyunani, amen, kufunga imeanza na neno neo. Neo maana yake ni bila, pasipo. Yani ni hivi, kufunga, nikikutolea kwa lugha ya Kiyunani, nikikutafsiria ile kufunga, ile ku ni neo, maana yake ni bila, pasipo. Maana yake kibiblia kufunga ni kufunga pasipo kula chochote. Ile ya kusema labda unywe maji kidogo au ule chakula kidogo au matunda, ile ilichukuliwa kwa Danieli. Danieli alifunga kwa kupunguza aina ya kula nini? Vyakula. Lakini kibiblia kufunga ni kukaa pasipo kula wala kunywa chochote. Ile funga, kufunga, ile funga sasa ni pasipo kula chochote. Kwa hiyo unapofunga, maana yake unaukamata ulimwengu wako wa nini? Wa roho. Halo? Na ili uweze kukamata ulimwengu wako wa roho, ni lazima uwe safi. Ndio maana jana tulivyosoma Isaya tukaona ile Isaya ngapi? 58. Daudi anasema inakuwaje unafunga alafu unataka watu wakuone? Inakuwaje unafunga wakati matendo yako hayaendani na matendo ya nani? Aliyefunga. Kwa sababu unapofunga hufungi kwa ajili ya kanisa. Watu sasa hivi Efatha wengi wanafunga kwa sababu ni mwezi wa nini? Wa kufunga. Hawafungi kwa sababu wanatamani kuongea na Baba wapi? Wa mbinguni. Mgeukie jirani yako muulize, umefunga kwa sababu ni lazima ufunge au umefunga kwa sababu unataka kuongea na Baba wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Unapofunga ni moja ya njia ya kutengeneza mazingira yako ya kimwili na nini? Na kiroho, ili uweze kusemezana na Baba wa mbinguni.